Muda wote tunakubembeleza wale, vipi wewe?
Msako huo maalum sasa umehamia katika nyumba za watu binafsi kutokana na baadhi ya wamiliki wa nyumba za wageni kuhofia kukamatwa baada ya nyumba za wageni zaidi ya 11 kubainika kuhifadhi walemavu hao, na naibu waziri akaagiza kuzifunga nyumba hizo na wamiliki wake kukamatwa. Katika eneo la Manzese maarufu uwanja wa Fisi, nyumba moja ilibainika kuhifadhi watu hao baada ya wananchi wema kutoa taarifa za siri, ambapo timu ya ukaguzi chini ya naibu waziri Ummy ilifika eneo hilo na baada ya ukaguzi ikabainika kuwepo kwa biashara hiyo haramu na wahusika kukamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwapata wahusika wakuu wa biashara hiyo.
Na pamoja na mateso niliyoyapata mpaka ikapatikana sasa watu ambao ni Wasamaria wema, ndio wale walioniwezesha
Kuja kufika huko. Ndio walikuambia.
hata kidogo nikapata na kusaidiwa sasa.
Sasa nani alikusaidia?
Unaona,
Nani alikusaidia?
Waliosaidia ni Wasamaria wema. Kwa hiyo hao hawana majina yao, ni watu wa kujitolea.
Wanaitwa nani? Huwajui majina? Ah, hata majina huwajui.
Unaona, wale hawana majina ya kujulikana kwa sababu ni Wasamaria.
Kwa nini wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Jina lao ndio hilo tu.
Ah, wewe binafsi mimi naitwa Umi. Wewe unaitwa nani?
Aidha, katika nyumba nyingine ambayo ina vyumba zaidi ya 30 nayo ilibainika kutumika kwa hifadhi walemavu hao, huku mmiliki wa nyumba hiyo akidai hakuna biashara hiyo na kushangaa baada ya kuona baiskeli lukuki za walemavu na baadhi ya walemavu wakitoka katika nyumba yake.
Sina taarifa na hizi baskeli, yani ninachoshangaa mimi usiku huu kuamshwa na kukutana na baskeli nyingi namna hii ndani kwangu, kiasi kwamba hata tukisema kwamba kila chumba uingie kwa wingi wa baskeli hizi huwezi ukakuta vilema wenye baskeli, watu walemavu wenye baskeli hizi. Yani mimi mwenyewe nashangaa kukutana na baskeli zimekuwa nyingi namna hii.
Hata hivyo, kadri muda ulivyokuwa ukienda, alishangaa kuona walemavu wanaibuliwa katika vyumba pamoja na baiskeli nyingi za walemavu na kujikuta akiangukia mikononi mwa dola.
Hasa kitendo cha baskeli kuwa nyingi ndio kimenishangaza mimi mwenyewe.
Umeziona leo?
Saa hizi ndio nashangaa baskeli zinatolewa kona hii, zinatolewa kona hii, nashangaa.
Wananchi katika mitaa ya Manzese ambao walikuwa wakifuatilia zoezi hilo mpaka majira ya saa 10 alfajiri wamepongeza serikali kwa kuchukua hatua ya kuwanusuru walemavu hao wanaotumikishwa kinyume na haki za binadamu.
Kwa jinsi mlivyowachukua hivi, sio kwamba eti mnawaonea au sio kwamba hata wenyewe wanajutia, hawajutii, ila wanajutia wale watu ambao walikuwa wanawamiliki wao. Kuna mtu anamiliki labda viwete 10, 100, anamiliki yeye, yani yeye maslahi ni yeye. Ushanielewa? Kwa hiyo yani wale viwete sio kwamba mmewakosea, ila mnawapa heshima zao kwamba wanadhalilika mjini, wana ndugu zao.
Wachukua kwa vijijini waje wasaidie huku, wanaona hawana thamani kwao, wanawatesa sana, mpaka nguo ya kumnunulia yule mlemavu anamleta anashindwa, anathamini yeye na familia yake. Kwao wanateseka sana. Jamani, tunashukuru kwa hivyo mlivyofanya, Mungu tu awabariki.
Kwa hiyo mnachoshukuru ni kwamba tuwachukue tuwasaidie.
Mwachukue bora mwasaidie, mwarudishe makwao, na makwao wenyewe wajue kabisa kwa watoto zao wasione raha kuja huko. Wewe mwanangu kaenda mjini kapewa 20,000 30,000 wakafurahia, wanateseka.
Akizungumza na Channel 10, Bi Ummy amesema tatizo hilo la utumikishwaji walemavu ni kubwa na msako mkali unaendelea mpaka pale vinara wa biashara hiyo watakapotiwa mbaroni.
Nimeendelea kujifunza, lakini nimebaini mtandao huu ni mkubwa na pia unawahusisha wenye nyumba. Wako baadhi ya wenye nyumba wamegeuza maeneo yao kuwa sehemu ya kuwachukua watu wenye ulemavu kama tulivyoona jana. Wanawachukua kutoka vijijini, wanawaleta hapa mjini, wanatafuta vijana, wanatafuta baskeli, wanawapa ili wafanye shughuli hii. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kushirikiana kama tulivyo hivi. Tunafanya msako huu usiku kwa usiku, hatulali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakomesha huu mtandao na tunachukua hatua kali za kisheria.
Niseme kweli, nilikuwa nasikia tu, lakini sikuwahi kutegemea kama Ubungo kuna jambo kama hili. Ni jambo la kusikitisha, lakini zaidi la kuona kwamba watu wazima wenye akili timamu waliojaliwa afya njema na Mwenyezi Mungu wanawatumikisha binadamu wenzao kwa nia ya kujipatia kipato.
Hamisi Suleiman, Channel 10.